Toka jungu la makala maalum katika Radio Citizen tunakupakulia
Unaweza fika mbinguni upate mimi ndio usher. Ama namna gani?
Bure kabisa.
Nimestuka vile ambavyo sijawahi stuka.
My friend, kujeni polepole.
Mchecheto.
We are living in a country where the most popular man in the country for the last 20 years, Raila Amolo Odinga, cannot win an election because it's being stolen all the time.
Bure kabisa.
Lakini nchi haiwezi kimbizwa vile mnataka, my friend. Hii nchi ilikuwa wakati ya Prophet Owalo 1907. Kujeni polepole.
Ala, kwani mnafikiri iko mchezo hapa?
Ndizo siasa ambazo zinatishia kusambaratisha muungano wa serikali ya broad based. Lakini Senator Mandago anaambiwa jamaa wa Nyanza, my friend, kwani what is the problem, Mandago?
Kujeni polepole. Unajua msiongee Kijaluo, mfikiri hatuwezi sikia.
Shida iko wapi na Kijaluo?
Hii mambo ya Rembe Tiang.
Oh, hii kitu inamaanisha nini?
Riembo dhiang'.
Maana yake Milton.
Unaweza kupeana ng'ombe wako kwa mtu akulindie, lakini unaweza kuendea ng'ombe wako wakati wowote unapomhitaji.
Na Mandago alishika hii kitu. Mandago, hii unaona kukienda vizuri. Orengo anasema ai.
We are living in a country where the most popular man in the country for the last 20 years, Raila Amolo Odinga, cannot win an election because it's being stolen. And we are forced to now enter into deals and transactions that do not make sense.
Rais, nasikia mambo ya Orengo.
Kwani mnafikiri iko mchezo hapa?
Raila Amolo Odinga cannot win an election because it's being stolen all the time.
Bure kabisa.
Eish, unaendaje hapa? Rais, ati 2027 unapelekwa nyumbani.
Kwani mnafikiri iko mchezo hapa?
Hawa wapinzani wako wanasema hivyo. Ama namna gani?
Lakini nimechelewa kwa sababu nimestuka.
Kwa nini?
Nimestuka vile ambavyo sijawahi stuka.
Kwani uliona nini?
Nikiangalia runinga jana nikaona Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto ameenda Vatican mazishi.
Sio ni kawaida, viongozi wengine walikuwa huko bwana. Wacha bwana. Kulikuwaje kwani?
Lakini kitu cha maajabu ni ya kwamba mshumaa yake haikuwaka, zingine zote ziliwaka.
You mean?
Bure kabisa.
Jamaa anasema hapa mambo bwana.
Akaambiwa tafadhali, kwa hiari tunakuomba usonge nyuma kidogo kwa sababu mshumaa wako hauwaki. Kwa hivyo akasongeshwa nyuma, wale mishumaa yao ilikuwa inawaka wakasongeshwa mbele. Hiyo ilikuwa ishara tosha kwangu, 2027 mshumaa wake utapoa.
We.
My friend, kujeni polepole.
Bwana wamepeleka rais mbio.
Ruhusu sisi tumalize wakati yetu.
Lakini wanasiasa, nyinyi mtaenda mbinguni kweli wanasiasa?
Na kuombea serikali is not a request, it is a command from God. We have also a plan of going to heaven.
Ai, hii serikali maisha magumu.
Na wengi wenu ambao mnatudharau wanasiasa, mnaona kama sio watu ya kanisa. Unaweza fika mbinguni upate mimi ndio usher.
Hebu weka kawimbo basi kidogo tuone kama ni ukweli.
Mpango wake wa Mungu ni lazima litimie kulingana na mapenzi mpango yake.
We, ngeno.
Why are you killing people? Kazi ya nyinyi.
Ala.
How many people have you killed?
Hey, Murkomen. Naona historia ya Ngeno. He is the king of South Rift.
Mmeona wengine wanataka kupiga askari ndio supporters wake waone kwa siasa kwamba yeye ni ndume.
Huyu Ngeno. Usifikirie ni mchezo.
You are actually being abused instead of being appreciated.
Unajua alikuwa analalamika wale watu wameuawa, wale sita, ati wameuawa na polisi. What do you say about this?
Do your job. Police officers mmefunzwa how to use a gun and the circumstances under which you can use a gun.
Makarina.
Kuna tumutu tunasema natetea askari, namtetea kwa sababu niko na watoto. Yule askari amepigwa mikuki, ni mtoto ya mtu. Askari wamepigwa mikuki, wengine iko kwa kichwa.
Wafanye nini sasa?
Lakini for now mimi nasimama na askari.
Yote 9, 10.
Sasa Ruto yuko, tutaona nani ataondoka, mimi nitakuwa pale.
Bure kabisa.
Mpango wake wa Mungu ni lazima litimie kulingana na mapenzi mpango yake.
Kwa hivyo akasongeshwa nyuma, wale mishumaa yao ilikuwa inawaka wakasongeshwa mbele. Hiyo ilikuwa ishara tosha kwangu, 2027 mshumaa wake utapoa.
Na huo ni Mchecheto na Josephat Odipo.
Sisi wanasiasa ni kama shetani.
Mchecheto kutoka Radio Citizen, Radio number 1.